Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM kubadili utaratibu viti maalum, habari huko kurasa wa 4. Afrika ya azimia kahawa isiuzwe bila kusindikwa, habari huko kurasa wa 3. No reform no election sasa yageuka pasua kichwa, habari kwa ukurasa wa 4. Na video kama taji mtuhumiwa yaibua mapya, habari kwa ukurasa wa 2. Na hatari za kuepuka simu za wenza, habari kwa ukurasa wa 4. Ni hatari za kupekua simu za wenza, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe akituambia mzee Mbaloni akidaiwa kubaka mtoto wa miaka 7, habari kwa ukurasa wa 3. Wanachama TLP wapinga uongozi, msajili ataka ufafanuzi, habari kwa ukurasa wa 3. Na SMZ yapiga marufuku ajira za utotoni, habari kwa ukurasa wa 19. Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania tuko tayari kuifundisha Afrika, asema inafanya vizuri kuzalisha na kuchakata kahawa. Azimio la Dar es Salaam lapitishwa kufufua zao la kahawa, habari kwa ukurasa wa 3. Safari za ATCL Dar es Salaam Iringa za rejea upya, abiria wajaa 100%, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Samia kuanza ziara ya siku 7 mkoani Tanga, habari kwa ukurasa wa 4. Zanzibar yazindua hati fungani ya Kiislamu ya kwanza East African Community. Daktari Mwinyi atangaza mageuzi kiuchumi PBZ kuboreshwa, habari kwa ukurasa wa 3. Naligeuza nyuma Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma wakituambia Tausi aichimba mkwala Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 23. Jux hajamaliza kufanya looks, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika Mashujaa Patam Kigoma leo, habari kwa ukurasa wa 22. Kengoli ya banwa mbavu nyumbani, habari kwa ukurasa wa 22. Mashabiki waipeleka Simba Sports Club Azam kwa Mkapa, habari kwa ukurasa wa 22. Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata wenyewe kurasa za mbele wakituambia wawekezaji wasioendeleza vitalu vya madini mtegoni, habari kwa ukurasa wa 3. Maganya asema Chama cha Mapinduzi CCM itashinda kisayansi uchaguzi mkuu 2025, habari kwa ukurasa wa 8. Rais Samia Suluhu Hassan teknolojia kuinua zao la kahawa, habari kwa ukurasa wa 3. Faida tatu zaani kwa azimio la Dar es Salaam mkutano wa kahawa, habari kwa ukurasa wa 8. Kassim Majaliwa ataja mkakati wa Daktari Samia sekta ya kilimo, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Mzalendo anatuambia Man City Liverpool mechi ya kisasi, habari kwa ukurasa wa 22. Mashujaa FC Dar es Salaam Yanga Afrika ni kivumbi na jasho Kigoma leo, habari kwa ukurasa wa 22. Shilole atoa neno kwa mama Tilia, habari kwa ukurasa wa 8. Kocha Azam aitaja Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Fountain Gate Kaengod KMC vinara wa kupachikwa mabao, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata huku kurasa za mbele wakituambia viongozi wa nchi za Kiarabu wajadili kujenga Gaza, habari kwa ukurasa wa 9. Afrika irejeshe ardhi yake uzalishaji kahawa, Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Hussein Mwinyi Sukuku kuiwezesha serikali utekelezaji miradi mikubwa, habari kwa ukurasa wa 21. Wafanya biashara fanyeni aueni ya bei mwezi wa Ramadhani, Daktari Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wakituambia Twiga Stars kuendelea na mazoezi, habari kwa ukurasa wa 22. Emedia wataka wananchi kufanya mazoezi, habari kwa ukurasa wa 21. Mashujaa Dar es Salaam Yanga Afrika nani kudondosha pointi, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yajivunia wachezaji wake kafu, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025. Kurasa za mbele Nipashe kutuambia ripoti maalum hatari watoto kutogwa masikio, wataalamu wa afya saikolojia waanika athari zake, sheria nayo inasemaje? Habari yake kwa ukurasa wa 4.
Watu 93 watolewa karantini kubainika wana Marburg, habari kwa ukurasa wa pili. Tundu Antipas Lissu alia ukata wa kutisha chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari kwa ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, Nipashe wanatuambia Mirudi tumefuata pointi 3 Kigoma, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club wafunika rekodi ligi kuu bara, habari iko ukurasa wa 22. Sunday News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo huku kurasa za mbele wakituambia Daktari Samia recount BBT success offer model to Africa, the news is on page 2. Dar es Salaam declaration to boost Africa coffee industry, habari iko ukurasa wa 4. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Fadlu atenga dakika 270 za ubingwa, habari kwa kurasa 22. Dawa ya madaktari wasiosajiliwa ligi kuu, habari kwa kurasa wa 22. Manchester United yachomoa kwa Everton, habari kwa kurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 23 mwezi wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.